Niko na wewe mwanaume, rudi nyumbani. Hawa wanawake Biblia imeshasema, haijaficha, sio maneno ya Mgogo. Inasema malaya ni kama shimo refu, halijai halishibi. Uliwahi kumhonga malaya akakwambia hela ni nyingi? Malaya hajawahi kushiba. Ninasema haya kwa sababu wako wanaume wapo hapo wananiangalia, wako wanaume wananiangalia, wanasema kweli mchungaji, mimi siku tatu siko nyumbani, mimi kwa kweli nalalaga nyumbani ila nachepuka sana. Mchungaji, kweli ninakomba hela sana sana, ninakomba paka ndo hao wanakuja kulaumu, oh, serikali, maisha magumu. Hivi kweli foleni ulio nayo maisha yatakuwa rahisi kweli? Diriti wengine diriti. Na hivi ninavyoongea hapa, chukua simu yako, sema huyu na delete na huyu na delete. Mchungaji amesema na delete na baki na mke wangu. Unajua wengine unaogopa kuwa delete. Unajua kwa nini? Umewekeza sana. Kinachowaumiza wanaume wengi, na wengine tunao mpaka makanisani. Amewekeza, kamjengea nyumba, kamnunulia nini, kamfungulia saruni, hasa sema mchungaji, kweli huyu sio mke wangu, kweli nachepuka naye, kweli ni dhambi, lakini namwachaje nyumba ile? Nimemfungulia saruni. Hesabu kama umempa kiinua mgongo. Hesabu kama umemshukuru kwa kazi yote aliyokufanyia huko nyuma, lakini sasa mudiriti, mwambie kiinua mgongo ni nyumba yako, ni kaduka kako, mimi nakudiriti, narudi kwa mke wangu, narudi kwa familia yangu. Familia yangu wameteseka, wamenimisi muda mrefu, wamenikosa. Leo nataka nirudi nyumbani kwangu, nirudishe majeshi nyumbani, nitunze mke wangu. Alianza kuishi kama mjane, alianza kuishi kama yatima, alianza kuishi kama hana mtu, wakati mumewe nipo na dunda, nguvu yangu yote nilipeleka nje, sasa nguvu yangu yote narudisha kwa mke wangu. Hebu rudi, rudi. Mungu amenituma nikurudishe. Mungu amenituma niseme na wewe. Mungu amenituma niseme na akili yako. Hata wewe unasema ni kweli mchungaji, unayosema ni kweli kabisa.